Uwanja wa manispaa ya Mombasa ndipo mamia ya wanafunzi walifika ili kushuhudia uzinduzi wa mradi wa kuwapa maziwa ya bure na serikali ya kaunti ya Mombasa. Mradi uliozinduliwa na gavana wa Mombasa Hassan Joho ukitia nyuso za furaha katika sura za watoto hawa ambao hawakuficha. Mradi huu unanuia kuongeza idadi ya watoto wanaojiunga na shule za chekechea na zile za msingi kwa asilimia 35 na kuhakikisha wamebakia shuleni. Watoto wakiweza kupata madini muhimu yatakayowawezesha kuwa makini katika masomo. Hii ni kulingana na utafiti ambao umefanywa ulimwenguni.
Baada ya hapa, kwa muda wa mwaka, probably in the next financial year, tutakuwa na program ya kuweza kupatia karibu watoto wote shule maziwa, na pia tutaanzisha mpango wa uji porridge, uji mashinani.
Lazima tuweke msingi katika kuhakikisha watoto wamebaki katika mashule. Umaskini umetanda na sisi tunataka kuhakikisha watoto wamebaki katika shule.
Kulingana na Gavana Joho, serikali ya kaunti katika bajeti ya mwaka huu inagharamia maziwa ya wanafunzi 2000 kati ya wanafunzi 8000 kutoka shule za chekechea hadi wale wa darasa la sita, huku wengine 6000 wakifadhiliwa na washikadau kutoka sekta ya kibinafsi. Mpango huo ni sawa na ule uliokuwepo wakati wa utawala wa Rais mstaafu Daniel Moi uliotambulika kama maziwa ya Nyayo ambayo iliwafikia wanafunzi katika pembe zote za nchi. Hatua hii ikiwa changamoto kwa serikali ya Jubilee iliyoahidi kuwapa wanafunzi katika shule za msingi maziwa ya bure ambayo bado haijatekelezwa. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.